Kujikimu na kujipatia riziki. Aidha, katika miaka ya hivi punde mbinu mbovu za uvuvi zimesalia kudhoofisha wavuvi wengi na kusambaratisha kazi yenyewe. Mwanahabari wetu Shukri Wachu alizuru kaunti ya Siaya na kutuandalia makala maalum yafuatayo.
Maisha ziwani, maisha ya wavuvi, hii ikiwa njia ya kipekee ya kujichumia riziki maishani mwao. Lakini je, wafahamu wanayopitia wavuvi katika kujikimu kimaisha? Maisha yamesalia kuwa magumu kwa wengi katika eneo la ziwa Victoria ambalo ni la pili kubwa zaidi duniani. Aidha, kama ndege huyu aina ya kokoi almaarufu egret amesalia japo kuvunjika mguu mmoja kustahimili mawimbi ya dunia. Uvuvi kwa wenyeji wengi wa eneo hili la Usenge, kaunti ya Siaya, sio tu kitega uchumi kwao, bali ni uti wa mgongo wa maisha. Mafunzo waliopokea kutoka kwa mababu zao, ila kizazi cha sasa kimesalia kutamaushwa na kazi hii japo kwa kiduchu. Alfredo Odhiambo ni barobaro ambaye pindi tu alipotamatisha masomo yake ya sekondari alielekezwa hapa.
Kazi ya uvuvi ni ngumu tena sana, juu naona siku hizi maboti ziko mingi, sasa inalingana na bahati yako sasa.
Ndiye anayetegemewa kwao. Mchana yeye husalia kugeuza ngalawa yake ya uvuvi na kuwabeba abiria, kwani uvuvi majira ya asubuhi umesalia kuwa mtihani.
Hapa penye tuko, hapa tuko Kenya, lakini mostly tunakimbiaga huko side za Uganda huko juu, na huku Kenya side za Kenya hakuna samaki.
Zamani at least ni kitu yenye ulikuwa ukiweka uko sure nayo. Nowadays ni 50-50.
Sio siri kwamba ziwa Victoria linaongoza kwa idadi kubwa ya samaki inayovuliwa kila mwaka duniani ziwani. Na ni kwa sababu ya hiyo ambapo uhasama wa kibiashara huibuka huku mataifa jirani yazizozania rasilimali hii adimu.
Hao masoja wa Uganda walikuja wakatupata kama tunavua. Ha? Wakauliza hii boti ni ya nani? Kwa sababu wako na almost record za boti zao na inatoka beach gani. Wewe kusema ati hii boti ni ya Usenge Beach, hiyo unavurutwa. Wewe utatupwa ndani, boti itavurutwa juu. Saa mdozi mwenyewe mwenye boti kama anataka boti yake, kuna penalty yenye atapigwa yenye kama ni kidogo ni kitu 40,000. Alafu nyinyi wavuvi kila mtu atapigwa faini ya kwake.
Wao wajeshi wa Uganda wakisha tufikia, wanatulazimisha tukule hizo samaki zenye tumevua hapo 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 kwao, tukule samaki mbichi. Na hakuna chenye unaweza fanya juu ukikosa kukula unauawa.
Kama kuna maneno tunajaribu kukaa chini na the authorities from Uganda so that wana sensitize wavuvi wetu masheria yenye wakifika kule wafuate sheria za huko.
Asilimia 80 ya idadi ya samaki wanaovuliwa humu nchini ikipatikana hapa, huku takwimu kutoka taasisi ya utafiti wa wanyama wa majini KMFRI ikiashiria kuwa asilimia 4 ya samaki wanaovuliwa ni aina ya ngege, asilimia 33 ikiwa ni mbuta na asilimia kubwa zaidi 53 ikiwa ni samaki aina ya omena. Hivyo basi kimaksudi tukang'oa nanga safari ya ziwani, na kila tulipozidi kuvama kwenye maji makuu, kiza kikatukaribisha polepole, huku mawimbi yakivuma barabara. Kwa mbali tulisalia kuona mwangaza umetamba kote, na baada ya dakika 30 hivi tulikutana na wavuvi hawa kwa utulivu wakisubiri kuvua samaki,
Kwanza tukitoka kwa beach, tunatoka saa 12 jioni hivi, saa 11. Alafu tunaenda kilomita 7, 8 hivi. Tunaweka hii nyavu vizuri na tuko na kapera pia, alafu tunalala.
na basi wakasaka usingizi, mawimbi yakisalia kutokuwa kizuizi. Na wakati ulipowadia walivalia magwanda rasmi ya uvuvi na kusaka vidubwasha vya mwangaza.
Ni changamoto wanazopitia wavuvi ziwani majira ya usiku na hata wanapotega nyavu zao, matumaini yao ni kwamba huenda watavuna la mno. Kwa nguvu wanazivuta nyavu zao na wakishamaliza, hali ya kutamausha, muda wa saa 2 na hata kilo 1 ya omena imesalia kuwa adimu.
Umeenda kilomita mengi, umetumia fuel mengi, alafu kwa bahati mbaya umekosa omena, hiyo umeenda loss.
Kulingana na taasisi ya KMFRI, hali hii imesababishwa na masuala kadha kama vile uchafuzi wa mazingira, wanyama hatari wa majini, kuvua kupita kiasi na hata matumizi ya vifaa haramu.
We've done several patrols on removing these illegal fishing gears, but it seems there are still some like monofilament. Hata ikikatika chini ya maji, pengine imeshika mawe, pengine imemwagika, haiwezi oza for 30 years. So inaendelea kushika samaki na inakufa, inafanya kitu inaitwa ghost fishing.
Tunaweza kuwa tuna samaki, ha? Tunaweza kuwa nayo, but tumeshindwa kulinda hiyo samaki yetu.
As God given, wanasema these are God given resource and therefore cannot be overfished.
Ziwani aidha tulikutana na wavuvi wengine. Wao walisalia kuwa wenye matumaini kwamba watafanikiwa kupata chumo la siku, lakini kwanza kazi hii ikihitaji angalau watu watano kusaidiwa kuvuta nyavu, kazi yenyewe ikiwa ya kupigiwa mfano.
Hatuwezi kosa omena kabisa, lazima tupate kidogo, na hiyo kidogo tumepata tunafanya tunaichukua kaa chai sisi, tajiri anatuachia.
Mamia ya wavuvi waliovalia njuga safari ziwani wanaonekana asubuhi wakirejea ufuoni. Kwa baadhi hawakutimiza lengo lao, kwa wengine aidha mamia ya wateja wamesalia kuwasubiri kwa hamu ili kununua samaki, kila mmoja akijitosa majini na kujaribu kupata omena. Biashara hapa imenoga.
Saa zingine tunaona wavuvi wanafurahi kulingana na mapato yenye wanapata.
Tunataka kupata mzuri, tunakuja kitu kama saa 12, watu wa gari pia wanawahi, lakini kuwaingia kwa maji ni saa 1.
Uchumi umezorota, sasa tunalipa ushuru juu, ndio imeharibu biashara.
Kituo cha kuuza na kuhifadhi samaki kimejengwa hapa na serikali ya kaunti ya Siaya ili kuwafaidi wavuvi. Na hata lishe la samaki likizidi kupata umaarufu nchini, mengi bado yanastahili kutekelezwa ili kuhakikisha kwamba wavuvi wanafaidika vilivyo kazini mwao. Ni gizani ambapo maelfu ya wavuvi wanajichumia riziki ya kila siku, na japo mawimbi ziwani kuzua utata mara kwa mara, wavuvi hapa ni wenye imani kwamba Mwenyezi Mungu hasahau mja wake. Shukri Wachu, K24, Usenge katika ziwa Victoria, Siaya.
Na baada ya makala hayo muru.